Yangu ni washiriki katika forum ya PVF ambayo imefanyika leo hapa eneo la Mbezi Garden. Mgeni rasmi ameweza kuzungumza kwamba tujirasimishe ili kuweza kukopesheka, na haya ndio kwa mazungumzo yake.
Kwamba wapiga picha watake wasitake, lakini ni watu muhimu sana katika taifa letu hili. Bila picha zao wewe unatoka wapi sasa? Nikuulize wewe mwenyewe. Bila picha zao, lakini ni watu ambao wamefanya kazi kubwa sana katika nchi yetu. Wanatakiwa lazima warasimishwe na wapate nafasi ya kuweza kuwezeshwa kwenye vifaa. Tatizo kubwa tu ni vifaa. Kuna tatizo gani lingine? Kama mtu ana kifaa vizuri, manikoni haya yenu na nini, watu watafanya vitu vya ajabu. Tanzania ni nchi ambayo ina watu wana akili. Kwa mimi nimeomba niwasaidie, na nimezungumza na CRDB leo. Nimetoka kuzungumza na Boma, nimetoka kuzungumza na Majid, na nimewaambia hebu naombeni warasibisheni hao watu wawe wa kweli, wapate kamera, wapate vifaa, lakini waendelee na maisha ambayo yanaweza kusaidia watu wengi sana. Hilo tunaweza kusema.
Jina langu ni Rajabu Mchata, ni mwenyekiti wa jukwaa hili la wapiga picha wa Tanzania. Huwa tunakusanyika kila mwaka na lengo kuu la kukusanyika ni kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusu fani yetu ya upigaji wa picha za mnato na picha ya jongefu, ambapo tunakuwa pia tunaalika wataalamu ambao wanatupa elimu mbalimbali ambazo zinatusaidia kuboresha kazi zetu, na tunawapa fursa hata wadhamini kutangaza biashara walizokuwa nazo wao ambazo zinatusaidia sisi kwenye maisha ya kila siku. Kwa mfano, mambo ya insurance, kuanzia vifaa vyetu vinahitaji insurance, kuanzia afya zetu zinahitaji insurance, kwa sababu mtaji mkubwa waga ni afya. Lakini pia tunapata kutanua wigo, kwa sababu mtu anaweza akasafiri akaenda amepata kazi labda Mbeya, ana sasa hivi kwa kupitia jukwaa hili, kwa sababu la Tanzania nzima, ikapelekea ajue Mbeya nikifika naweza nikakutana na nani akanipa msaada gani na maisha yakaendelea. Kwa hiyo kimsingi ni jukwaa ambalo linatusaidia sana kitaaluma, kuongeza ujuzi wetu. Kimsingi jukwaa hili ni mara ya 4 kufanyika. Tulianza kwa kusuasua mwaka wa kwanza na wa pili, lakini mara ya tatu na hii ya 4 mwitikio umekuwa mkubwa sana. Na tunamshukuru mgeni wetu ambaye tumemwalika safari hii, ni mwanamedia mwenzetu, mwekezaji na ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye ametujazia sana uwezo kuhusiana na mambo ya fedha na kadhalika, kwa sababu anasema bila ya pesa huwezi kufanya kitu, kitu ambacho ni sahihi na ni kweli. Kwa hiyo watu wameondoka hapa na wana uwezo mkubwa sasa wa uelewa kuhusiana na matumizi mazuri ya pesa. Kuna fursa nyingi hapa nchini Tanzania ambazo tunakuwa hatuzijui, na tunakuwa hatuzijui kwa sababu watu hatujajirasimisha. Hatujajirasimisha kwa sababu ya kwamba unashindwa kupata zile fursa. Kwa mfano, hujajirasimisha na maisha utambuliki wala hujulikani, inapelekea wewe ushindwe kukopesheka. Kwa mfano, mfuko wa utamaduni una pesa zetu nyingi sana, lakini kwa sababu wewe mtu haujajirasimisha, inakuwa ni ngumu kupata hiyo fursa ya kupata chochote kule katika ule mfuko wetu. Watatumia fursa ya leo kwa sababu BASATA watakuwepo hapa na ni wapo, na watarasimisha watu digital hapa hapa, watu mradi wana NIDA watapewa urasimishaji na watakuwa rasmi na watatambulika. Kwa manufaa hili jukwaa ni kubwa sana, na tunachoomba wafadhili wazidi kujitokeza ili next time tuko tunafanyia Dar es Salaam mpaka mara hii ya 4, lakini ya 5 tunataka tuipeleke Dodoma. Sasa bila kushikwa mkono na nani inakuwa ni changamoto.
Kwa majina naitwa ndugu James Mbwambo, lakini jina la kampuni naitwa JM Production. Cha kwanza nimejifunza kwa habari ya, nimeona katika mkufunzi yule amezungumzia habari ya logo, habari ya haya matangazo tunayoweka. Mara nyingi sana tulikuwa tumezoea kwamba mtu anapokuwa ameweka logo, yani ile ndo sehemu ya matangazo. Kumbe si hivyo, bali kumbe matangazo ni zile kazi unazozifanya, watu wanavyozipokea, lakini kwenye zile kazi baada ya watu kuzipokea ni kitu gani ambacho unapata. Neno la mwisho niseme tu kwa wale wapiga picha wenzangu, watambue kabisa fani hii ni nzuri sana, Lakini endapo utaiheshimu, endapo utajitambua. Kwa mfano, naamini mi baada ya kutoka hapa sitakuwa J Production yule ambaye nilikuwa nimezoeleka. Kutokana na mafundisho niliyopewa nitakuwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo niwaambie wenzangu pia, tunapopata fursa kama hivi, hebu tuweze kuzitumia. Asante ndugu mtangazaji.
Asante, nakushukuru sana.
Kwa jina naitwa Kolesko Atanas Mlemaga. Mimi ni mpiga picha by professional. Tumekuja leo katika semina hii ya Mbezi Garden inahusu wapiga picha na forums mbalimbali ambapo tumekuja kujifunza mambo mbalimbali ya kazi zetu, namna ya kufanya kazi ziwe bora, ziende viral. Hivyo kwa sababu hii kitu ni mara nyingi huaga kinafanyika kwa mwaka mara moja, kwa taarifa nilizopata hapa. Kwa mimi kwa upande wangu ni mara ya kwanza kushiriki, lakini niliowakuta wazoefu wao wamesema ni mwaka wao kama wanne kufanya forums kama hizi. Kwa hiyo ningependa, kwa mimi leo nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko nyumbani umebaki na shughuli zako, siku nyingine ukipata wasaa kama huu uweze kushiriki, uweze kujifunza mambo mengi yanayohusu kazi zetu za upiga picha, mapambo, ukumbi na jumla ya ushereheshaji, na kuenda kufanya kazi zetu zitangazike na zijulikane kwa watu, kwa sababu sisi tunafanya kazi lakini wateja wetu wako majumbani. Kazi zetu watazijua kupitia forum zetu, mitandao yetu na kadri tunavyofanya kazi inavyozidi kuwa nzuri. Na najua tunapokutana na wadau mbalimbali wanaofanya hizi kazi, ndivyo tunavyokuza majina yetu katika tasnia yetu ya kazi.